Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Kwa mara nyingine Tanzania imekuwa ni mwenyeji wa mkutano wa kimataifa, unaweza ukaita hivyo. Huu ni mkutano wa 18 wa nchi za Afrika na Nordic. Unafanyika hapa nchini Tanzania mara baada ya kuasisiwa kwake mwaka 2001, na hii imekuwa ni mara ya kwanza kwa mkutano huu kuketi hapa Tanzania. Jumla ya nchi 29 kutoka barani Afrika na zile tano zinazotengeneza Nordic ndizo ambazo zimekutana. Kauli mbiu ilikuwa ni matajiri wanakutana. Kwa nini matajiri? Tutaangalia kwa kina zaidi hivyo. Lakini nimekuambia hii ni mara nyingine Tanzania ikiwa mwenyeji wa mkutano mkubwa, ikiwa na maana kwa mwaka 2019 kulifanyika mkutano wa SADC, mataifa yale ambayo yanapatikana kusini mwa Afrika, Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika. Lakini pia ulifanyika mkutano wa mashauriano ya kisheria baina ya Afrika na Asia, AALCO, nao pia ulifanyika Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukasema ni mwaka wa neema ambao umeendelea kutoa fursa nyingi kubwa kwa Watanzania kuendelea kuvuka mipaka na kuweza kutimiza malengo ya Tanzania ya viwanda. Naye kualika naitwa Nurdin Selemani, tukiwa tunaangazia mkutano huu wa 18, na hapa tunaye balozi wa Tanzania katika mataifa haya ya Nordic. Wengi wanamfahamu kama mwakilishi katika nchi ya Sweden, lakini pia anafanya ule uwakilishi wake katika eneo hilo lote ikiwemo mataifa kama Norway, Iceland na Finland. Huyu ni Dr. Wilbroad Slaa. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Kule Nordic mambo mazuri yanaonekana.
Mambo ni mazuri, tunaanza sasa kujiandaa kwa barafu.
Baridi ile inaenda kuchangamka sasa.
Inachangamka.
Lakini pia tunaye Israel Sostenes, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo cha Diplomasia. Karibu sana.
Nashukuru Comrade Nurdin.
Kwema.
Hapo kabisa. Habari za hapa Azam?
Tunashukuru Mungu, siku zinakwenda na jukumu letu tunaendelea kulitimiza kama ambavyo inapaswa.
Yes. Hongereni sana.
Dokta, wakati huu unajiandaa kuendelea kwenda kwenye msimu wa baridi kali ambako barafu zinaanguka. Nakumbuka watu wengi wakati wanasoma zama zile wanakumbuka Iceland ni moja ya maeneo ambako baridi yake ni kali na wakati mwingine kunakuwa na barafu. Tuambie, mkutano wa 18 ambao umeketi hapa nchini kwa siku mbili na ukafunguliwa siku ya Ijumaa na Rais Dr. John Magufuli na kupeleka ujumbe wake mzito tu kwa mataifa ya Afrika. Mkutano wenyewe kwa namna ambavyo umeuona na malengo yake, ni kweli umefanikiwa kwa kiwango ambacho kilipaswa cha matajiri kukutana?
Nurdin, kwanza ni wasalimia Watanzania wote, niwahakikishie Watanzania kwamba malengo ya mkutano wa 18 kama yalivyopangwa yalikamilika na kuvuka kiwango. Kwa sababu unapopanga mkutano unakuwa na matarajio fulani, na baadaye unapaswa kuangalia na kutazama kama mlifikia vile vigezo ambavyo mlikuwa mmepanga kuvitekeleza, mmevifikia kwa kiwango gani, na kama mnaweza kuwa labda mkaona mmevuka au vipi. Kitu cha kwanza katika mkutano huu ni taswira nzima ya matajiri kukutana.
No.
Na tumetoka tukikubaliana wote kwa pamoja kwamba hapa ni mkutano wa watu kwanza, sio kama wanaoomba na wanaoombwa, yani donor country na recipients.
No.
Hapa ni mkutano wa watu ambao wako kwenye upeo mmoja, tunalingana, ni nchi sovereign, na kama nchi sovereign, yani nchi huru, na kila moja ina cha kuchangia katika maendeleo ya ulimwengu huu na maendeleo ya nchi zetu kwa manufaa ya watu wetu na watu wa upande wa kwao, lakini manufaa ya dunia nzima.
Huru.
Kwa sababu sura ya mkutano wetu ilikuwa na mambo mawili: masuala ya kimataifa na mahusiano ya baina ya nchi kwa nchi.
No.
Na ndio maana mkutano ulikuwepo kwenye ukumbi kwa maana ya yale mambo ya jumla mlioyaona wananchi, lakini na pia mkutano wa waziri wa kila nchi katika nchi zile tano, sio zote, sio za Kiafrika, zile tano. Mkutano baina yao na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo ndio diplomasia ya uchumi ilikofanyika.
No.
Huko kwenye ukumbi ni misingi ya jumla kwa maana ya sera za jumla za ushirikiano huu. Lakini mambo ya msingi kabisa yanayohusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na nchi zile tano ambao sasa zote kwa pamoja wetu ndio matajiri tunakutana. Hayo yalifanyika katika ukumbi ambapo kwa bahati mbaya kwa kawaida yanafanyika ndani kwa ndani.
In camera tunasema.
Kwa hiyo ukipima haya in camera, ukipima hayo yote nadhani nina sababu ya kusema tumefanikiwa na kuvuka malengo.
Swali moja, watu wanajiuliza kwa nini Afrika yenye nchi zaidi ya 54 hivi ziwe 29 tu, hawa Nordic wakaamua wao waje watano na nchi 29 na si Afrika yote kwa ujumla wake?
Kuna mambo mawili ya kuzingatia hapo. La kwanza, katika misingi ya kukutana baina ya nchi za Nordic na nchi hizi za Afrika, hawa ni wale unaweza kuwaita ni mapartners wa siku nyingi.
Naam.
Sisi Tanzania na watu wa Nordic katika ujumla wao kwa pamoja wamekuja kwa nyakati tofauti, lakini katika ujumla wao wamekuja tangu kabla ya uhuru na wameshiriki katika shughuli zetu mbalimbali baada hata ya uhuru mpaka leo, ikiwemo shughuli za maendeleo za kwetu, lakini zikiwemo shughuli za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika.
Afrika.
Kwa hiyo ukitazama hawa ni watu tumekuwa nao muda mrefu. Vivyo hivyo nchi zilizoshiriki unaweza kuziita ni nchi ambazo zimekuwa na ushirikiano na nchi hizi kwa muda mrefu. Kuna nchi ambazo katika Afrika nchi za Nordic hazifanyi kazi nao kwa sababu mbalimbali, kwa sababu huwezi kutawanyika dunia nzima. Na kumbuka nchi zote za Nordic kwa pamoja population yake rais ametaja juzi na wananchi wote nafikiri wamesikia, ni takriban watu milioni 27 tu.
Yeah.
Kwa hiyo hao watu milioni 27 wasingeweza kutawanyika dunia nzima.
Kweli.
Ukitaka kuwa na impact unajipeleka kwenye maeneo machache ili zile
Ya kimkakati.
Pata ufanisi.
rasilimali ulizonazo ukazitumia kimkakati katika hizo nchi ambazo umezichagua kimkakati.
Kiufanisi ya.
Kwa hiyo ndio maana zimekuja chache. Lakini la pili nilisema kuna sababu mbili. Ya pili ujue kwamba Afrika bado tuna matatizo makubwa hata ya kimawasiliano.
No.
Kuna waziri nafikiri alikuwa wa Niger jana alikuwa ananiambia imembidi atoke kwanza nchini kwake aende kwanza Ufaransa kaskazini zaidi, alafu ndio arudi kuja Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo haya ni mambo ya kimawasiliano ambayo pia yanafanya mashirikiano mengine yawe magumu.
Ni sahihi.
Na ndio sababu Afrika sasa tumechukua hatua tunakwenda kwenye Africa Free Trade Area, yaani jumuiya ya Afrika nzima ya biashara ambayo ina mambo mbalimbali ikiwemo pamoja na kufungua mipaka, lakini ikiwemo pamoja na kufungua na anga zetu, jambo ambalo litarahisisha sasa mawasiliano baina ya nchi na nchi.
Mawasiliano.
Kwa hiyo hayo ni mambo mawili makubwa, lakini kubwa zaidi ni kwamba hawa ni partners wa siku nyingi ndio walioshiriki hapa.
Agenda ya 2063.
Israel, kidiplomasia, kufanya kazi na mtu ambaye umekuwa naye tangu kabla wewe haujawa huru, uko chini ya wakoloni hadi leo hii upo huru na umefikia hatua sana wewe kuwa tajiri, unaketi na watu kama ambao wamekusaidia kwa muda mrefu. Kuna urahisi na ugumu wa kiwango gani?
Kimsingi kwanza kabisa ni kuelewa kwamba hao ni zaidi ya, huwezi kuwaita rafiki. Ni zaidi ya rafiki au ni ndugu. Aliyekujali wakati wa taabu na hata wakati wa furaha, ni mtu wa muhimu sana kidiplomasia. Na kimsingi niweze pia kabla pengine kwenda zaidi kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu ambaye ni mwanadiplomasia namba 1 kwa mujibu wa mkataba wa Vienna, kwa jinsi ambavyo ameweza kupambanua utekelezaji wa sera ya mambo ya nje kwa kuwa na wasaidizi, kwa maana mwanadiplomasia namba 2 ambaye ni waziri wa mambo ya nje na mwanadiplomasia namba 3 ambaye ni mabalozi au mabalozi kwa mujibu wa mkataba wa Vienna wa mwaka 61. Na hii yote inajitafsiri katika mlolongo wa ziara na maamuzi mbalimbali ya kimkakati yanayofanywa na taasisi za kieneo, taasisi za kikanda na hata taasisi za kimataifa. Kama tunavyoona pengine nchi yetu imekuwa pengine ni destination ambayo inavutiwa na mikutano mbalimbali kufanyika hapa nchini. Ni pengine hapo awali wakati wa kuanza awamu ya 5 ya uongozi huu, wengi walikuwa na mashaka kwamba diplomasia ya nchi pengine itakuwa na hatima gani, hasa walivyoona hatua kadha wa kadha Zilikuwa zikichukuliwa za kujaribu kufanya mageuzi makubwa katika mitindo ya utekelezwaji wa hii sera ya mambo ya nje, hususan katika kutekeleza mkakati wa diplomasia ya uchumi. Na unaona bayana kabisa alianza kukata safari za nje na kuanza kuweka pengine wale mawakala wa kidiplomasia ambao ni wasaidizi wake wa kuibrandi nchi katika nyanja mbalimbali huko nje ya nchi kwa kubana matumizi. Na yeye mwenyewe kwanza ikumbuke kwamba rais anaposafiri kwenda nje ya nchi huwa ile delegation, kwa maana ujumbe wake unakuwa ni wa gharama kubwa sana, tofauti na anapoenda mwakilishi wake kwa hadhi zile za kidiplomasia kwa mujibu wa mkataba ule na hata kwa itifaki ya ulinzi na usalama wa kiongozi mkuu wa nchi. Na pia niweze kupongeza pia balozi wetu wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Dr. Wilbroad Slaa kwa kazi nzuri ya kuweza pengine kuwa sehemu ya ushawishi. Naamini kazi ya wanadiplomasia mnapomwakilisha Mheshimiwa Rais huwa siku zote ni kushawishi, ni kazi za ushawishi, ni kazi za kuwakilisha nchi kupitia mazungumzo mbalimbali, kupitia uwakilishi wa nchi wa maslahi ya taifa katika zile nchi za kigeni. Naamini wewe na wasaidizi wako huko katika nchi za Nordic ambako ndo una ile wanaita multiple accreditation. Manake umeweza kushawishi na kuwavutia wakaona kwamba waje huko. Hongera sana, big up Mheshimiwa Balozi. Binafsi nimekuwa nikifuatilia vikao mbalimbali vya huko ughaibuni unavyokuwa unashiriki katika harakati za kuona teknolojia, viwanda vya uvunaji na uchimbaji mafuta huko. Ukiangalia, nimekuwa nikifuatilia na furahi, nasema tunahitaji hizo tunazoita innovative diplomatic representation, yani uwakilishi wenye ubunifu ndani yake.
Kwa maneno yako Israel, unasema katika kipindi hiki kwenye swala zima la diplomasia ya uchumi tumefanya uzuri zaidi.
Tumefanya uzuri Nurdin, kwa sababu kwanza ndani sera mambo ya nje ni mwendelezo wa sera mbalimbali za ndani, kwa sababu wanaita foreign policy is just an extension of the domestic policies. Kwa maana sera mambo ya nje haiwezi kusimama peke yake bila sera za ndani kuwa madhubuti. Sasa sera za ndani ni zipi? Ni kuangalia zile fursa za kimkakati ambazo tumejaliwa nazo kama nchi, kwa maana ya ardhi, kwa maana ya fursa za maji katika sura mbalimbali, bahari, mito, maziwa, mabwawa, kwa maana ya milima na mabonde, misitu na maliasili zote hizo ni fursa ambazo kwa sehemu kubwa sana zinajitafsiri kama fursa za kiuchumi. Kwa hiyo sasa, bahati nzuri awamu hii wamekuwa makini sana wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, mawaziri, mabalozi wamekuwa wasikivu wa kusikia nini Mheshimiwa Rais anataka kama mwanadiplomasia namba moja. Kwa hiyo tumetengeneza, unaona ujenzi na upanuzi wa magati mbalimbali kwenye bahari, maeneo mbalimbali ya bahari, ili hasa bandari ya Dar es Salaam imeendelea na juhudi za kupanua kina cha bahari ili kusudi tuweze kuvutia hao wenzetu wa Nordic ambao nao pia wana fursa za bahari na biashara ya meli pia wako mbali sana naamini. Kwa hiyo itakuwa ni namna nzuri ya wao pia kuitumia bandari ya Dar es Salaam na kujitangaza zaidi. Na ukija pia kwenye swala la barabara, unaona tunavyozidi kufungua kidiplomasia miundombinu ya mawasiliano ya barabara chini ya awamu ya 5, ili kutoka ndani ya mipaka ya nchi yetu kwenda kwenye mipaka ya nchi jirani na hata nchi ya marafiki wa mbali ambako tunahisi wana mambo ambayo yanaweza kutunufaisha na wao wanahisi wana vitu ambavyo wanaweza kunufaika kwetu.
Naweza kutoka
Kwa hiyo maana yake ni ile mutual benefit ambao Mheshimiwa Rais katika hotuba ya uzinduzi jana utaona ameisisitiza kwamba yawe ni manufaa yenye kugawana sawa kwa sawa zile fursa. Maana ndio maana kusema matajiri. Sisi matajiri wa rasilimali na wenzetu pia ni matajiri wa vyote viwili, rasilimali na teknolojia na sayansi.
lazima kuwe kuna hiyo pande zote mbili.
Kwa lazima kuwe na ile wanasema symbiotic relationship.
Okay.
Kwa hiyo ni swala la kushukuru utendaji wa awamu ya 5 umeendelea kujitafsiri kweli katika hii mageuzi yale ya 2001 ya sera mambo ya nje, kwamba hii siasa iwe sasa siasa ya uchumi. Tugeuke kwenye ile mkakati wa diplomasia asili ambao tulikuwa tunapambana wale maadui ambao walikuwa wanahatarisha umoja, mshikamano na utamaduni wetu kama Waafrika. Sasa tuhamie kwenye manufaa ya kuangalia ustawi wa Mwafrika moja moja, ikiwemo sisi wa Tanzania na hizo nchi za Nordic.
Okay. Siasa ya Dr. Slaa, upo kule katika ule ukanda wa Nordic. Inaonekana wenzetu wanafanya vizuri sana, pato lao ni kubwa ukilinganisha idadi ya watu ambao wana watu wachache, lakini pia tunaambiwa kwamba pato lao ni kubwa. Hii ni tofauti mataifa mengine ambayo yameweza kupiga hatua kwa haraka kwa sasa hivi, tukiangalia China na hata India, kwanza waliwekeza kwenye watu na baadaye ndiyo mambo yakawa ya uchumi wao yakastawi. Kuna siri gani kutoka kwa hawa wao kuwa na pato kubwa, watu wachache?
Ni kweli kabisa, na kama unakumbuka Mheshimiwa Rais katika hotuba yake alieleza hilo kwa ufasaha mkubwa kwamba sisi tuko milioni karibu 50 na kitu, wenzetu wako jumla milioni 27, lakini wanatupita kwa mbali sana kwa kipato. Siri hizi zina sura kadhaa. Sura moja ambayo iko dhahiri kabisa ni kwamba kwanza kuna uzalendo. Hili ni jambo la kwanza kabisa ambalo nimeligundua katika nchi za Nordic. Cha kwanza kabisa ni uzalendo. Kila mmoja anaipenda nchi yake, na matokeo ya kupenda nchi yake ni kwamba kila mmoja anafanya kazi kwa jitihada na kwa bidii na kwa kutumia maarifa. Sasa sisi mara nyingi tunapitwa katika hilo. Uzalendo usipokuwa reflected, usipojionyesha katika matendo, unakuwa hauna maana. Wenzetu wanauonyeshaje? Wanaonyesha kwa njia ya kulipa kodi. Kodi kwa wenzetu wa Nordic ni kama ibada, ni kama sala. Sala ukizoea wewe umesikia Nurdin, sina hakika, lakini nikitafsiri vizuri mara 5 kwa siku lazima ufanye ile ibada. Kwa Nordic ni kitu cha kawaida kabisa, kodi inalipwa. Na hii desturi ambayo sisi huku kidogo tulikuwa nayo na bado nafikiri inaanza kuondoka ondoka, kwamba mtu unakwenda dukani unamwambia bwana, mimi risiti usinipe, lakini punguza kidogo. Mtu wa Nordic anakupeleka polisi, yeye ndiye polisi wa kwanza, au utamwita labda ni collector wa TRA. Unaripotiwa kama unatoa kishawishi cha kutoa rushwa. Ukiwa na fedha hela za kwao equivalent sawa na shilingi 2000 za kwetu, unaulizwa umepata wapi? Shilingi 2000 unazo mfukoni kwako. Kwa nini unazo shilingi 2000 mfukoni? Kwa sababu wamefanikiwa wenzetu kuondoa fedha mifukoni, hela zote, malipo yote zinapita kwenye kadi.
Kwenye system.
Sisi hiki kitu tuko mbali sana. Kutokana na hiyo system, collection ya nchi imekwenda juu sana, na kwa sababu collection iko juu sana, ni rahisi kurudisha mapato yote kwenye shughuli mbalimbali, iwe za maendeleo kwa maana ya miundombinu, iwe kwenye huduma za jamii, elimu, afya na kadhalika. Sasa hizi ndizo jitihada za rais anazozipiga leo. Inawezekana Watanzania wengi hatuzielewi. Tunaona tunabanwa, rais anaongea tulipe kodi tufanye nini. Anaonyesha kwa matendo kwamba kodi zenu zimeleta barabara, kodi zenu zimejenga zahanati zaidi ya 200 na kitu, kodi zenu zimekarabati shule, kodi zenu hizo ndio zinasomesha watoto bure, kodi zenu ndio zimeleta ndege nchini na tumenunua keshi. Sasa haya anayofanya kwa matendo, ni mara ya kwanza unamkuta rais wa nchi amegeuka kuwa mwalimu.
Kweli.
John Pombe Magufuli si rais, ni mwalimu, kwa sababu anaeleza, anaonyesha kwa matendo.
Kweli.
Hakuna mwalimu mzuri, mwalimu atathibitisha.
Ni kweli.
Mwalimu mzuri ni yule anayefanya sio tu kutoa maneno, lakini anafanya demonstration.
Exactly, yeah.
Kwa hiyo huyu ni ile relationship.
Simulation lazima.
Kwa hiyo hicho kimewanyanyua sana wenzetu, barabara zao zote ni za lami, makazi ya binadamu ni mazuri ajabu, na ni katika mazingira yenye hali ngumu. Watanzania tungeambiwa labda itokee tukaswap kwa masaa 5 tu tutakufa wote, kwa sababu huwezi kuishi yale mazingira ya snow.
Kweli. Kweli.
Unatembea ya snow imefika mpaka kwenye miguu. Hatuwezi kustahimili. Nadhani na Mungu labda sijui tumshukuru kwamba ameweka kila mahali kwa kadiri ya amewapa na uwezo kwa kadiri ya mazingira ya kwao.
Alijua.
Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo tunaiona kwamba wenzetu wako hivyo kwa sababu ya uzalendo wao, wanajitolea. Hakuna mtu anayekusanya kodi kama sisi huku tunavyokimbizana. Hii nafasi ya kwamba tunaenda TRA anakwenda kwa mtu, mnaenda kujadiliana, alafu baadaye inatoa fursa ya mtu kukuambia bwana we, hapa ninge kama unataka nikupunguzie basi fanya milioni 30 lakini hamna risiti. Huko hutapata vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo matokeo yake makusanyo yote yanakwenda kwenye kazi. Kitu cha pili ni uwekezaji kwenye brain, akili za watu wao. Rasilimali kubwa namba moja ni kuwasomesha vijana.
Human capital investment hiyo.
Hii capital investment. Kwa hiyo hiyo kitu wamekifanya sana wenzetu, kuanzia chini mpaka chuo kikuu ni bure. Ni bure. Sasa wenzetu wameondoka kwenye zile fursa za uwekezaji za kawaida ambazo sisi bado leo tunapambana nazo. Wenyewe wamewekeza kwenye unaweza kuita refined technological investments. Ndio maana Scania leo ambayo ilikuwa inatengenezwa Sweden haitengenezwi tena pale, lakini wanatengeneza sophisticated parts za Scania. Scania yenyewe inatengenezwa Korea, inatengenezwa Brazil, kwa sababu kule wanasema leba, gharama ya mshahara iko chini.
Ipo chini.
Lakini wamekwenda wao kwenye vitu ambavyo vinakwenda kwa ugunduzi. Kwa mfano magari yanayotembea pale sasa hivi, juzi walikuwa wanajaribu gari la kwanza ambalo halina dereva, basi sio, wala sio gari la kawaida, basi ambalo halina dereva, automated. Wameshapiga marufuku magari ya petroli, magari ya diesel. Ifikapo mwaka 2030 hakuna magari hayo barabarani, wanakwenda kwenye magari ya umeme. Hapo unacholenga nini? Wameondoa kwamba wao hawana mafuta. Kwa kuwa hawana mafuta, gharama ya kuingiza mafuta kutoka nchi zingine ziko juu. Kwa hiyo wamekwenda kwenye umeme, wamekwenda kwenye bio technology. Kwa hiyo wenzetu wako mbele katika kujielimisha, kuelimisha vijana wao na kuhakikisha kwamba wanakwenda mbele, sisi wengine wote tufuate nyuma.
Kweli.
Na hayo hilo ni eneo muhimu sana. Sisi hatuhitaji kurudia, wanasema Waingereza, we don't have to reinvent the wheel. Gurudumu limeshatengenezwa. Tusianze sisi kutafuta namna ya kutengeneza gurudumu, tuanze kutengeneza mkokoteni wa kulipeleka ile gurudumu mbele. Ndio maendeleo yanavyokwenda, na tutakwenda haraka iwapo tutaiga yale mambo mazuri kutoka kwao, na ndio faida ya matajiri kukutana. Yale ambayo wenzenu wameyafanya, sisi tunayapokea kutoka pale, tutatekeleza yale mazuri. Mabaya yao yako mengi pia, hatuhitaji kuyaiga.
Ni kweli.
Kwa hiyo nadhani sura ya maendeleo iko katika sura ya namna hiyo.
Israel, umemsikia dokta namna ambavyo ameliweka hilo kwamba pato lao vis-a-vis idadi ndogo ya watu.
Ni sahihi.
Afrika wengi tumekuwa na mawazo ya kwamba lazima kwanza tuwe na population kubwa ndio maendeleo yaje, kwa sababu tunaona leo hii China wanakimbia hivyo, India wamekimbia hivyo. Hapa panaacha somo gani kwa mataifa ya kwetu?
Kimsingi panaacha somo kwamba ukiangalia kama alivyofafanua daktari hapa balozi, hata ukifuatilia takwimu life expectancy, kwa maana umri wa kuishi wa hizi nchi za Nordic uko juu sana, kwa maana unajitafsiri katika huduma za kiustawi. Wao tatizo la ukosefu wa ajira, ukiangalia kulingana na mifumo ya uchumi, takwimu zinatuonyesha kwamba wako vizuri sana, na linajitafsiri pia katika swala la vizazi, kwa maana birth rate, vizazi kwa maana pia population, idadi ya watu ni ndogo kama tulivyoona hizo takwimu, nchi kama tano, umoja wa nchi tano, lakini una population tu ambayo sisi wa Tanzania ni kama mara mbili. Unaona, ni kama mara mbili nchi zote tano kwa pamoja, tena nchi matajiri. Kwa hiyo inajitafsiri kwamba ule moyo wa kufanya kazi kwa bidii na ule moyo wa uzalendo na ule moyo wa kuhakikisha kwamba wanakuwa wabunifu na wanajituma kiasi kwamba watu wanataka hata kuangukia ofisini kwa sababu ya kufanya kazi kwa bidii, na kunapelekea pia hata mifumo ya sheria za kazi katika mataifa yao iweze kutengeneza mazingira ya mfanyakazi aone kama Hakuna tofauti ya nyumbani kwake na ofisini kwake. Ofisini kwake inakuwa kama ndio nyumbani kwake. Hilo ni swala la kiuzalendo, na inafika sambamba pia na mipango mbalimbali ya waajiri katika mataifa hayo kuhakikisha kwamba huduma za kiustawi zinazolenga kumfanya mfanyakazi tu wa kawaida afurahie raha, apate raha kwamba najisikia raha kufanya kazi, mpaka analazimishwa kwamba nenda kapumzike. Nenda kapumzike, sasa ni muda wako wa likizo, ili tuweze kuona ile tija na ufanisi vizuri zaidi, au tukulinde kama ng'ombe unamkamua sasa, tulia, pumzika. Sasa sisi hapa mtu anaweza akataka akalazimisha kupumzika mwenyewe na kaacha kazi, na hilo imepelekea kuwa na huduma mbalimbali za kiustawi, wanaita unemployment benefits, kwamba kuna yale marupurupu ya wale wasio na ajira, wanapanga foleni. Mfumo huu ungeweza kutangazwa katika mataifa yetu ya bara Afrika, hata kama tungekuwa na uchumi mzuri, kwa tabia zetu Afrika, wapo watu ambao wangeacha hata kazi rasmi wakaenda kwenye kupanga foleni kwenye huduma za namna hiyo. Mi nafikiri ifike sehemu Afrika tuweze kugeuka, na hii spirit anayoonyesha Mheshimiwa Rais kutaka watu wafanye kazi. Unakumbuka 2015 alivyoingia madarakani akatoa agizo na ikawa ni kilio chake kwamba hapana, vijana walazimishwe kufanya kazi, watoke kwenye pool, watoke kwenye michezo ya bahati nasibu, watoke huko kwenye vijiwe ambako wanapiga soga kuanzia asubuhi mpaka jioni, ili kusudi taifa haliwezi kusonga mbele bila watu. Na mageuzi ya kweli anayoyafanya si mashine. Mashine ya kwanza ni binadamu, kwa sababu hata mashine yenyewe inahitaji iwe programmed na mwanadamu, mwanasayansi ambaye ni binadamu. Kwa hiyo mimi nafikiri Bwana Nurdin, masomo ya kujifunza kwa wenzetu ni mengi mazuri, yale ambayo kama alivyodokeza Mheshimiwa Balozi, ambayo yanakinzana utamaduni wetu, yale tunajua sisi akili ya kujiongeza.
Namna kuyaacha.
Maana sema mambo ya kuambiwa changanya na ya kwako ili uweze kujinasua na hivyo.
Changanya na kwako.
Lakini kimsingi nipongeze mataifa hayo, ni marafiki zetu wa historia na ni marafiki zetu ambao tuna mengi ya kujifunza kwao kulingana na maendeleo ya sayansi na teknolojia ya karibu karibu nyanja zote, kuna vitu vingi tunaweza tukajifunza kutoka kwao.
Okay. Naam, bado tupo sote katika Mizani ya Wiki hii leo tukiwa tunaangazia mkutano wa 18 wa mawaziri wa mambo ya nje kutoka Afrika na mataifa yale matano ambayo yanatengeneza ule umoja wa NORDIC. Hii leo nipo naye Balozi Dr. Wilbroad Slaa ambaye yeye ndio mwakilishi wa Tanzania katika mataifa hayo, lakini pia tunaye Israel Sostenes, mhadhiri kutoka Chuo cha Diplomasia hapa jijini Dar es Salaam. Hawa ndio ambao pia wamekuwa wakipika vijana ambao wanakwenda kujua mambo, wanakwenda kuhudumu katika hata maeneo ya balozi na wizara ya mambo ya nje kwa ujumla wake, wakiwa na ufahamu wa nini ambacho wanapaswa kwenda kukitekeleza wakiwa katika nafasi hiyo. Tutapumzika kidogo na kisha tutarejea hapa kuendelea sasa kuangazia nini ambacho kipo, kwa sababu kikubwa tumeambiwa kauli mbiu yetu ni matajiri wanakutana. Je, matajiri wa Kiafrika wanawezaje kupenyeza ndani ya mataifa haya matano ya NORDIC na hatimaye kuonyesha kweli sisi na matajiri wenzetu tunachuana katika maendeleo na mafanikio ambayo tunapaswa kuyapata katika ushirikiano huu, ambako pia Rais Dr. Magufuli kwenye hotuba yake aliweka bayana umefika wakati wa kuwa na ushirikiano mpya na si ule wa kutegemea kupata misaada tu kutoka upande mmoja. Naitwa Nurdin Selemani, tunapumzika kidogo. Na ndivyo ambavyo tunarejea tena katika Mizani ya Wiki juma hili. Nipo na Dr. Balozi Wilbroad Slaa akituwakilisha kule NORDIC, lakini pia bado naye Israel Sostenes, mhadhiri kutoka Chuo cha Diplomasia. Katika hotuba yake Rais Magufuli aliweka bayana kwamba umefika wasaa sasa mashirikiano ambayo yapo baina ya Afrika na mataifa ya kigeni usio wa kutegemea kwamba sisi tutaenda NORDIC tutaomba tu. Hili linaeleweka ipasavyo kwa sisi wa Afrika.
Katika seko za kidiplomasia imeeleweka vizuri sana, na kama alivyoeleza mhadhiri hapa, linarudi nyuma mpaka kwenye mwaka 2001 nafikiri, tulipoweka sera ya economic diplomacy, yani diplomasia ya kiuchumi, tukapunguza sana na tunaendelea kupunguza kwa kiwango kikubwa Ile utegemezi kwenye tunachoita diplomasia ya ushirikiano wa kimaendeleo, development assistance.
Yeah.
Na ni kweli kabisa, kwa sababu kwanza kwa upande mmoja wenzetu wamechoka, wanatuletea fedha na kila mwaka wana, lakini ya pili ni aina fulani ya utumwa, na natumia neno hiyo very cautiously, ni aina ya utumwa, ni ya utumwa kwa sababu kimsingi unacholetewa si priority yako. Wanaanza wao na sera zao, na kadiri ya sera zao wanaelekeza sasa wewe ujifit ndani ya sera zao. Sasa hii si jambo jema, lakini mwelekeo wa economic diplomacy au diplomasia ya kiuchumi, tunakwenda at par, tunakwenda sawa. Biashara tunapohitaji biashara lazima iwe kati ya watu wawili.
No.
Kwa hiyo sisi wao wakitaka kufanya biashara kwetu, na sisi lazima tujitahidi kuandaa mazingira ya biashara ya watu wetu kwenda kule kwao. Kama wanakuja wawekezaji kwetu, na sisi tuwatengeneze wawekezaji wa kwetu waende kwao. Hapa ndio tutapata faida. Na hapo ndio kauli mbiu ya matajiri kukutana ina maana. Lakini ukikuta ni upande mmoja tu unaleta, upande mmoja tu unapokea ile biashara, hapo hakuna usawa na hakuna matajiri wanaokutana. Nakumbuka hata katika ulimwengu, sio sisi sio wa kwanza katika hili, sisi tumekuja na hii, lakini wao walikuja na majina ambayo hayana tafsiri ambayo inamgusa mwananchi. Kwa mfano G7 ni kundi la matajiri na wao wanakutana, wameongeza baadaye, wamekwenda nafikiri sasa hivi wako kwenye G21, G20 au 21.
Yeah. G20, yeah.
Kwa hiyo na wao ni kundi la watu walio na usawa fulani katika mrengo fulani. Sasa sisi tumetoka pale, sisi tunasema sisi ni matajiri kwa sababu ni kweli, na nashukuru sana mhadhiri amefafanua vizuri. Sisi ni matajiri, chochote utakachohitaji duniani, nchi za Afrika katika umoja wetu utakipata. Na sasa tafsiri ya hiyo pia ni pana, na lazima tuje tunapotumia hiyo kauli tuwe waangalifu, kwa sababu moja ni kwamba sisi tusiwe source of raw material kwao, yani tusipeleke mazao yetu bila kuya value addition, bila kuweka thamani zaidi.
Kuyasindika ya.
Unapeleka pamba ni pamba, unapeleka kahawa ni kahawa, lakini wenzao kule wanaenda kuitumia ile kahawa, inazalisha ajira kwao, inaongeza thamani kwao, inarudi kuja kuuzwa hata kwetu na kuwapa kodi wao kule.
Na kuwapa kodi wao kule pia.
Sasa madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba sisi tukisema sasa hatupeleki tena raw materials, maana yake unawaambia fungeni viwanda vyenu, watu wenu wakose ajira. Rais amezungumza kila siku swala la vita vya kiuchumi.
Kahaswa.
Huo ndio mzizi moja wa vita vya kiuchumi. Kwa hiyo tusipolitazama hilo tukafikiri kwamba haya tunayofanya ni rahisi sana. Hata tukikutana na hawa lazima wewe unalinda ya kwako na yeye analinda ya kwake. Ndio matajiri wanakutana. Wewe unaenda kuuza hiki, una hela, huyu ananunua hiki, lakini kila mmoja lazima aangalie maslahi yake. Hakuna biashara isiyo na maslahi kwa kila upande.
No free lunch.
Kabisa. Kwa hiyo katika sura ya namna hiyo tunapozungumza hivyo ndio mambo muhimu. Lakini tahadhari kubwa zaidi ni nini? Sisi ndio tunaingia kwenye biashara, sisi ndio tunaingia kwenye viwanda, na tusipotengeneza mazingira hapa kwetu, na nimelisema tena hili mara nyingine, na naomba nilirudie, nitalirudia na kulirudia kila ninapopata nafasi. Lazima tubadilike mentality, mindset. Serikali nzima iimbe wimbo anaoimba rais, kwa sababu fedha zipo, wawekezaji wapo, lakini wakiona mazingira yetu yanawasumbua, kuna ucheleweshaji mkubwa, watapeleka mahali pengine ambapo kuna hela.
Kweli. Rasimu rasimu.
Na hapo sasa madhara ni kwamba ushindani utahamia, badala ya kuwa sisi na Ulaya utakuwa sisi na hapa. Maanake mwenzako atengeneza mazingira mazuri. Na mfano mzuri ni juzi bungeni imesemwa, na mimi nilikuwa nalia machozi, lile swala liniuma sana, kwamba Volkswagen wanataka kutengeneza gari hapa, lakini walipotaka kutengeneza gari hapa, urasimu wetu mkubwa, ikahamia Rwanda.
Urasimu kama
Na hiyo ni moja tu, lakini yako mengine mengi.
mengi mengi.
Scania walikuwa hapa kwetu. Scania wameondoka hapa, wameenda kuwekeza nchi jirani.
Afrika Kusini.
No, sio Afrika Kusini, jirani kabisa hapa. Na leo takwimu zinaonyesha Scania ambazo zinaingia hapa kwetu, na serikali imenunua juzi tu Scania kadhaa, Imetoka nchi jirani. Lakini sisi tulikuwa wa kwanza kuwa na kiwanda. Kwa hiyo haya mazingira tusipoyaondoa tutabaki kujiita matajiri kwenye makaratasi, lakini utajiri wenyewe utahama kwa wengine.
Rasilimali mufu.
Ehe. La tatu ni uadilifu. Watanzania kwa bahati mbaya hatukulelewa katika biashara adilifu. Natoa mfano ambao halisi tumeupata. Mtu anaweka kontena za cashew nuts, za korosho. Anapokuja yule mwekezaji anaziangalia, anaziona nzuri sana. Na kwa taarifa yenu, korosho za Tanzania hazina mshindani duniani. Hazina mshindani. Wako wengi wanaozalisha kuliko sisi. Lakini hata hao wanaozalisha kuliko sisi wanazinunua kwetu, wanaenda kuzipackage kwao, zina nembo za kwao zinapokwenda kuuzwa sokoni. Kwa hiyo zinaonekana kwamba zimetokea nchi hiyo, kumbe zimetokea Tanzania. Sasa haya ni matatizo ya kwetu, hatujawa na ule umakini wa kusimamia na kuweka mazingira mazuri. Lakini hasa ninachotaka kusema, usipokuwa mwadilifu, ukaweka gunia lako la korosho, ukapeleka kwa huyo mwekezaji wa upande wa kule au yule mnunuzi mfanyabiashara, akakuta robo au nusu ni mawe, umeua biashara yote, kwa sababu ni credibility ya nchi imefutika.
Kweli.
Na la mwisho katika eneo hilo ni namna gani ule uzalendo ulio nao wenzetu utamwingia kila Mtanzania, pamoja na nyewe waandishi wa habari wanaokuwepo kwenye mitandao. Nimepita nchi zangu zote, ziko 9 tunazoziongelea hapo saa hizi ziko 5, lakini ninazo nchi 9.
Tano.
Sijakuta nchi hata moja kwenye gazeti utakuta uchafu wao wa ndani unaandikwa kwenye gazeti lao. Watatafuta mahali pa kumaliza. Na hata kwenye bunge wanatuambia sisi tuweke bunge live. Vile vipindi vinavyoonyesha vitu vyao, na tunaalikwa sisi tunashiriki hivyo vipindi, vile vitu vyao vya ndani vyenye sura unaweza kuita ni sura ya uchafu, wana cut off communication na waandishi wa habari na dunia nzima. Wataingizwa waandishi wale wa serikali ndio watakao kuwepo, kwa sababu wanajua hao wa serikali hawatapeleka nje maadili.
Maadili.
Sasa sisi hatuna hiyo, na bahati mbaya adui kwa kawaida lazima atoke ndani, adui hatoki nje. Sasa na hata sisi mila zetu za Kiafrika, umegombana na mke wako, hamtoki hadharani pale uwanjani mkaenda kutangaza ugomvi wenu wa ndani.
Kikulacho nguoni mwako. Chumbani.
Kwa ningetoa mwito kwa Watanzania na hasa vijana, ni vizuri tukatazama wenzetu, wao pia wana magonjwa makubwa ya kwao ya ndani, wala hatuyasikii, hatuyajui.
Sana. Kweli.
Si kwamba hayapo, hawayasemi, lakini wameyamaliza hapa. Wakija kwetu sisi ni wa kwanza ndio tunakwenda tunatangaza dunia nzima nchi yetu. Madhara yake na narudia, madhara yake ni kwa wewe mwenyewe utaathirika, baba yako mzazi anaathirika, mama yako anaathirika, vizazi vyote vinaathirika.
Na vizazi vijavyo.
Kwa hiyo usifikiri ni wewe tu. Ningependa kutoa wito tu Watanzania tuweke uzalendo mbele, tujiandae ili tuweze kunufaika vizuri na haya mazingira ambayo yanajengwa leo. Kama una kila kitu, rasilimali zote zipo hapa. Rasilimali hizo zinahitaji zigeuzwe katika sura ya vitu vya kunufaisha binadamu. Madini yakiwa chini wala si utajiri. Madini yanageuka kuwa madini yakishaanza kuchimbwa yakapewa thamani. Korosho ikiwa shambani ni kama miti mingine tu ya porini yaliyootesha Mungu, ni mpaka igeuzwe thamani. Sasa ugeuzaji huu wa thamani na ile biashara itakayotokana na hiyo ni lazima iweze kutengeneza mazingira ya biashara. Maana yake kwamba wale wavutike kuja kuwekeza kwetu, sisi wa kwetu wakaribishwe kwa sababu wanaaminika, ni watu waadilifu. Kwa hiyo itaonekana hawa Tanzania ni watu wenye kujiheshimu, wanaweza kufanya biashara zao.
Kweli.
Hapo hapo balozi, kwenye biashara tunamudu kuweza kupenya katika hilo soko la wenzetu na hatimaye tukafanya biashara iliyo na manufaa, ama tumezidiwa uwezo, ni kama heavyweight na yule uzito wa unyoya?
Ni kweli tumezidiwa kwa sasa hivi kwa sababu za kihistoria. Tanzania kutoka miaka yetu ya awali ya uhuru, tunajua historia ya Mwalimu, upana wa moyo wake wa kutaka kukomboa nchi zote za kusini mwa Afrika. Na mnakumbuka kwamba Mwalimu alikuwa tayari hata kuchelewesha uhuru wa Tanganyika ili na nchi jirani tupate uhuru pamoja.
Na baada ya hapo tukaingia kwenye kutumia rasilimali zetu kuweza kuwasaidia ndugu zetu na wao wapate uhuru. Kwa miaka karibu 20 ya kwanza ya uhuru wetu tulitumia sisi katika kusaidia ukombozi wa kusini mwa Afrika, na ni dhahiri kwa sababu maalum tusingeweza kuwa huru sisi kama wenzetu majirani hawako huru. Na tunajua sisi tuliokuwepo tangu enzi hizo, tunajua mara ngapi hata tumetikiswa tikiswa. Kwa hiyo tusingekuwa huru. Lakini la pili, baada ya kutumia kipindi hiki cha ukombozi, sasa ni kipindi wenzetu serikali zilizotangulia zilifanya mambo fulani fulani kuimarisha ule uhuru. Wanapata uhuru wa bendera, lakini bado tukawa tunafanya kazi ya nje ya nchi. Wengine waliofuata wakaanza kujenga mambo mbalimbali, na misingi hiyo iko mpaka leo, haikutosheleza. Na tulipigia kelele nikiwa upinzani, najua nilipigia kelele sana. Lakini amekuja huyu bwana amegeuza sasa sura ya wakati wa uhuru tumeiacha. Sura ya wakati wa ukombozi imepita, nchi hizo zote sasa ni huru. Sasa tugeuke ndani, twende tukimbie. Na ile kauli ya Mwalimu sasa ndio ina maana zaidi kuliko hata wakati ule. Sasa wakati wenzetu wanatembea, sisi tukimbie katika kujenga uchumi wetu, katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza Tanzania ya viwanda, tunaingiza Tanzania katika kundi lile linaloitwa kundi la uchumi wa kati. Na bahati nzuri sasa tuko mlangoni, tumeshaanza kuingia, tumenusanusa. Lakini tukishikana wote, tukaweka nguvu zetu pamoja, hapa tutavuka, na punde muda mfupi ujao sisi tutakuwa nchi sio tu ya pale kwenye base ya uchumi wa kati.
Uchumi wakati wa
Sasa hivi tuko chini kule chini. Tunataka kuwa juu ili hatimaye tuvuke sasa tuende kwenye uchumi, tukajitangaze sasa rasmi kwamba sasa ni matajiri, tunakutana na matajiri. Na tukifika hapo hali itakuwa ni nzuri.
Okay. Tarudi kwako ili tusaidie pia vikwazo ambavyo labda tunaweza tukakutana navyo vya moja kwa moja kwa Afrika kuingia katika mataifa haya ya Nordic. Israel, umekuwa kimya kwa muda na umemsikia balozi, nitaka tupitisha tupe sura kamili akianzia pale ambako rais alizungumza kwamba umefika wakati sasa tuache kuonekana sisi wa Afrika tukigonga mlango kule tuonekane tunaomba msaada tu, na badala yake taswira ibadilike. Kidiplomasia, tunapotaka kufanya mabadiliko makubwa kama haya ya kuja kusimama kwa miguu yetu miwili wenyewe na kusonga mbele, vitu gani vinapaswa kuzingatiwa?
Kwanza kabisa ijulikane kidiplomasia, tunapotaka kupiga hatua kama taifa, lazima tuelewe nguvu yetu kama taifa. Lazima tuwe tumeainisha nini mapungufu yetu na nini nguvu yetu kama taifa. Na vile vile wale ambao tunataka tuanzishe ule ubia wa mashirikiano yenye tija, lazima tuwe tumeelewa nguvu yao na mapungufu yao, kwa sababu mapungufu yao ndo pengine inakuwa ndo nguvu yetu sisi kusaidia kujaziliza pale tuweze kupata yale manufaa, na wao wanatusoma vivyo hivyo mapungufu yetu, na ndio wanaoyatumia kama ndo nguvu yao kuja sasa kuingia ili waje kutusaidia. Maana yake ni muhimu sana uelewe kwamba kila taifa linapoingia katika mahusiano ya kiubia katika nyanja yote ile ya swala la hasa ustawi wa uchumi na kijamii, huwa wanakuwa na malengo yao. Hakuna taifa ambalo halina malengo linapoingia mahusiano na wewe. Kwa hiyo ndo hapo umakini unatakiwa na uzalendo, na tunaona hatua kadha wa kadha, masuala ya mageuzi ya kisera, sheria, mikakati ambayo imekuwa vikwazo kwa kipindi kirefu, vikitukwaza sisi wenyewe. Utaona hata hatua kadhaa zilizochukuliwa katika sekta ya madini kubadilisha na kurekebisha baadhi ya vifungu vya sheria ambavyo vilikuwa hata havitambui hata utajiri wetu wenyewe. Sasa vile vitu ni vitu ambavyo tunahitaji tupongeze sana mageuzi yale, na vinapaswa kuendelea pia katika hatua nyingine. Ndio maana tukaeleza kwamba ni muhimu kutambua kwamba sera ya mambo ya nje ni mwendelezo wa sera za ndani. Kwa hiyo kwanza, kumbe umuhimu ni kwanza ni sera za ndani, ndio jambo la muhimu. Kuiweka kwanza nyumba sawa, kuweka sawa kwanza mambo yako ya ndani, kwa sababu hata huko nje unaenda kufanya nini kama huna mipango ambayo umeiandaa, umeitengeneza vizuri ili uende nayo kwenye basket yako, kapu lako unaotaka kwenda nalo huko nje, Unaenda ukijua una mambo gani unataka ukayanadi, ukayauze, ukayafanyie ushawishi ili watu waje. Kwa hiyo ni muhimu sana, tunapongeza heshima ambayo imeendelea kufanywa na awamu ya tano, na pia ipo haja ya kuendelea kama nchi kujitathmini katika yale maeneo ambayo bado tuna potential au tuna fursa kubwa ya kufanya kuliko hapa tulipofikia. Haya tuliyofanya, ukiangalia sekta ya anga, usafiri wa anga na hatua za ujenzi wa miundombinu, bado tuna nafasi. Mikoa yetu ni mikubwa sana, na mikoa, bahati nzuri, nchi letu ni kubwa sana, limetawanyika vizuri, na karibu kila kona ya nchi ina sura ya kuwa lango la kiuchumi ambalo linaweza likavutia pengine hao wawekezaji na uwekezaji kwa ujumla ukastawi vizuri na biashara ikashamiri. Kwa hiyo ipo haja ya nafikiri kuendelea kuongeza kasi na nguvu kwenye elimu ya uamsho, kwa maana kusensitize ile sensitization programs kwa Watanzania wenzetu, wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa. Rais amefanya vikao vya kukutana na wawekezaji wa ndani wakubwa, lakini kuna concern pia ya kuwaita wale wakati na wale wa chini pia, aendelee kukutana nao au hata wasaidizi wao wakutane nao ili wasikilize afu warejeshe kwenye vikao vile vya kiutawala ili kuweza kufanya yale mabadiliko ya dhati na ya kweli. Lengo langu ni kwamba tuangalie mikakati ya ndani na diaspora ambao ni Watanzania wenzetu na raia wengine wanaoipenda nchi yetu walioko huko nje, marafiki wa Tanzania wanaoipenda Tanzania na Watanzania wenzetu ambao huko nje, ipo haja ya kufanya kazi kwa bidii huko waliko, kusoma wale wawekezaji walioko katika mataifa yale ambamo wanaishi na wakifanya kazi, kusoma wale ambao wana nia, wana shauku ya kuja Tanzania, wajaribu kufanya lobbying ya kuja nao ili kusudi wawe viongozi wao, kuliko kumwacha mwekezaji anatoka huko anakuja Tanzania. Angekuwa ameongozana na Mtanzania ambaye ni diaspora huko kule, ni rahisi kumwelekeza. Hilo nimeliona mimi, nimeliona kwenye eneo la hata sekta ya afya.
Kuliko kuja mwenyewe.
Nasema hivyo Mheshimiwa Balozi, mimi ni mwenyekiti wa bodi ya afya manispaa ya Ubungo. Sasa kuna baadhi ya wawekezaji kulisema halina ubaya kulisema hivyo, kwa sababu ni sehemu ya kuboresha. Kuna wawekezaji kwenye sekta ya afya tunao, kwa maana wanakuja kuanzisha huduma za afya kama tiba mbalimbali hapa nchini, wana vibali vyote, lakini unaweza kukuta wana changamoto ya mawasiliano, kwa maana lugha yao ile. Je, wangekuwa kuna Mtanzania yuko kule ana already anajua Kijapani. Sasa yule Mtanzania angejua ile ni fursa kuongozana na hawa, anajua ni wazuri na wamekidhi vigezo vya ile nchi vya kupokelewa, aongozane nao ili awe kama mtafsiri wao. Manake kwenye sekta ya afya watu ukimpata famasia msaidizi au nasi au daktari msaidizi akaambatana na wale, anaweza akapata ajira huku huku nchini na akawa nao kama mwambata wao hapa nchini. Kwa mimi nafikiri ipo haja ya diaspora kote waliko kupitia mabalozi wetu kuwakutanisha na kuwataka wajaribu kuzunguka katika mitaa ya hizo nchi ambako wamo Watanzania, diaspora hiyo ijaribu kuangalia wenyeji wao huku wanaoonyesha nia ya kuja huku, je, wana upungufu gani?
Kwa hiyo kuamka. Kidhi viwango na okay.
Alafu wanakuja nao, ni sehemu ya kujitafutia ajira. Kwa hiyo mimi nafikiri yapo mengi ambayo tunatakiwa tuyarekebishe, pamoja na kurekebisha hatua za kisheria na sera na mikakati kama alivyosema Rais kwamba tumeenda kupiga hatua, ni jambo la kupongeza, lakini naona kama bado tuna kazi na safari ndefu na tuna nafasi kubwa kuwa matajiri katika dunia Tanzania.
Dr. Slaa, tupitishe sasa kwenye zile changamoto ambazo zinaonekana sisi kwenda moja kwa moja kule kwa wenzetu.
Kwanza niseme kwamba kuna dhana tu kwamba sisi tuko inferior. Kwa hiyo kila kitu cha kwetu tunachotengeneza kiko chini, na hilo linajitokeza sasa kwenye kikwazo kikubwa cha sisi kuingia kwenye soko la Ulaya, kwa sababu nchi za Nordic ziko chini ya EU katika ujumla wao.
Hiyo.
Zingine zina utaratibu tofauti, lakini zingine ziko kikamilifu ndani ya EU, lakini zote kwa pamoja zina vigezo. Cha kwanza kabisa ambacho tunakumbana nacho kwa wafanyabiashara wetu na hata wawekezaji wetu ni kitu kinachoitwa EU standards.
Yaani vigezo vya ubora wa EU. Na kwa hapo kwa kweli tungependa vyombo vyetu kama TanTrade, vile vyombo mbalimbali vya serikali, bodi za mazao mbalimbali, kwa kweli wazingatie hivyo.
TBS na nini.
Vinginevyo biashara itakuwa kama ilivyo leo kwamba zinatoka kule na sisi kutoka huku inakuwa kidogo sana. Ukiangalia kwenye takwimu, bahati mbaya ingekuwa slides hapa tungeonyesha, sisi ya kwetu hata ni kama doti kwenye ile slide, lakini ya kwao angalau kidogo inaonekana. Sasa tusipokuwa makini, ya kwao itakuwa sana, ya kwetu itashuka chini na itatengeneza kitu kwenye biashara inayoitwa balance of trade, negative balance of trade. Kwa hiyo tusiruhusu kitu hicho kutokea kwamba kuna upande mmoja tu unapeleka, upande mwingine unapokea tu.
Imbalance.
Yes, imbalance. Hiyo ni kitu kikubwa kubwa sana ambacho ni kigezo cha kwanza. Lakini pamoja na hiyo, kuna wafanyabiashara wetu tayari wako kule. Kwa mfano, nitoe mfano wa mfanyabiashara mmoja, yeye alikuwa mtu wa kawaida, alifanya kazi pale hii leo ambayo mnaita Hyatt, wakati ule Kilimanjaro Hotel. Amekwenda kufungua hoteli kubwa kubwa katikati ya nchi ya Sweden, na wanajazana pale kwa sababu watu wanapenda sana vyakula vya Kitanzania. Natoa mfano mdogo tu kwamba fursa, usifikiri fursa ni kupeleka kiwanda tu. Fursa ni kitu kidogo kama kwenda kupeleka utamaduni wa Kitanzania. Kuna kina mama wanajitahidi sana, wanapeleka designs, nguo fashion za kina mama. Hasa wakina baba sisi mambo ya fashion hatuyajui sana, lakini nimeitwa kwenda kufungua fashion ambayo Watanzania wamepeleka design zao na zilipendwa sana. Kwa hiyo fursa hizi zipo. Tuna tatizo kwenye mambo ambayo nadhani, na ndio maana nimesema serikali ifanye bidii kwa maana ya watendaji, sio serikali kuanzia kwa rais, hapana. Huku tunafanya kazi nzuri, huku katikati tunahitaji, kwa mfano sisi ni nchi ya tatu katika Afrika kuwa na ng'ombe wengi.
Mifugo.
Tunawageuzaje kuwa mtaji? Tunawageuzaje kuwa chombo cha kutufanya sisi kuwa matajiri? Ng'ombe wana kila kitu, wana nyama, ng'ombe wana ngozi, ng'ombe
Ngozi,
Kwato.
wana kwato, tuna nini, jibini au cheese.
Mafuta
Kuna kila kitu kwenye ng'ombe. Lakini ng'ombe wetu kwa sasa hivi wala usijaribu kuwaingiza kwenye nchi za Nordic, kwa sababu Sweden, Norway kwa mfano, on top of EU standards, wana standards zao ambazo ni juu zaidi ya zile za EU. Kwa hiyo kuingia soko la namna hiyo unahitaji kazi kubwa sana. Na ni kwa sababu gani? Watu wale wanaanza kwa kusema sisi tunaangalia afya ya watu wetu, kitu ambacho huku sisi hata wakwetu hatuangalii.
Hatujali.
Ng'ombe anaweza kuletwa hata hajapimwa anaingizwa kwenye bucha. Na mazingira yale ya vigunguti wanakochimbia, mzungu akiona kule hata siku moja hutaingiza ng'ombe nyama yako katika soko la Ulaya.
Kweli.
Kwa hii ni kazi ndogo, sio ya rahisi tena.
Ni watendaji.
Hii ni kazi ya utendaji. Ndio maana nimesema watendaji wetu waende kasi zaidi. Kama tunazungumza sisi ni matajiri, yale maeneo yote yanayotuingiza kwenye matajiri yale tuyafanyie kazi haraka sana. Na natoa mfano mdogo sana. Kule Sweden, kazi ya kufungua kampuni, ile registration of a company, ni kazi ya masaa 2.
Yes.
Sisi hapa unafungua kampuni inakuchukua miezi 5, 6, na unapita ofisi nyingi sana.
Urasimu.
Najua tumeanza taratibu, najua tumetengeneza blueprint sasa, lakini blueprint ikiwa kwenye kitabu bila kutekelezwa haina maana yoyote. Ni makaratasi tu yamejilundika pamoja.
Kweli.
Kwa hiyo tugeuze ile blueprint sasa. Kwanza tutengeneze mazingira yake ya kisheria, lakini ya pili tuondoe urasimu wote, kwa sababu dunia ya sasa inataka kwenda haraka. Na kama nilivyosema, wenzetu hawana utaratibu wa kwenda ofisini kwa mtu. Hawana utaratibu. Na naomba niwapongeze serikali yote katika ujumla wake.
Contact ile.
Nakutana sana na wafanyabiashara, nakutana sana na wawekezaji. In the last 6 months waliokuja huku wanaripoti kwamba kwa kweli ile biashara ya chini ya meza imeondoka au imepungua sana. Naomba niipongeze serikali kwa hilo. Lakini la pili, wanasema pia sasa watu wapo ofisini, kwa hiyo at least ile njoo kesho njoo kesho imepungua.
Muda mwingi.
Hapo tumeshapiga hatua na wanatambua, na kwa sababu wanatambua wanaanza kuvutika.
Discipline.
Na hata mawaziri hawa kabla ya kutoka, mimi nimekutana na Na mawaziri wangu wote ili tunapokuja hapa tunajua tunazungumza nini. Kwa hiyo wale wote wao pia, bahati mbaya sasa hivi mawaziri waliokuja jana wengi wao ni wapya kwa sababu serikali inabadilika mara kwa mara. Lakini wana kama miezi 3, aliye mpya zaidi ana kama miezi 3. Wanasema wafanya biashara wao wanaripoti kwao. Wanasema mabalozi wao walioko hapa wanaripoti pia kwao. Tanzania imebadilika sana.
Okay. Ni maneno ya kwake Dr. Wilbroad Slaa huyo akieleza namna ambavyo vikwazo vilivyopo na namna ambavyo pia sasa taswira ya Tanzania inaanza kuonekana mpya katika mataifa ambayo yeye amekuwa akiwakilisha Tanzania. Nimekuwa naye hapa katika Mizani ya Wiki tukiangazia mkutano wa 18 wa mawaziri wa mambo ya nje kutoka Afrika na Nordic. Yeye amekuwepo kwa sababu ndiye mwakilishi wa Tanzania katika mataifa hayo. Imekuwa ni kheri sana kuwa nawe hii leo.
Asante sana.
Lakini pia nimekuwa naye Israel Sostenes, mhadhiri kutoka Chuo cha Diplomasia, naye akitupa picha ya kile ambacho kinaendelea kufanyika hasa katika diplomasia ya uchumi. Shukran sana Bwana Israel.
Nashukuru Comrade Nurdin.
Na mimi naitwa Nurdin Selemani, tumekuwa sote katika Mizani ya Wiki. Yangu matumaini tutakutana tena juma lijalo katika kipindi kingine. Kwa heri kwa leo.
Asante sana mhadhiri.